Okay, karibuni tena wadau. Mimi ni Simon na tutaendelea na episode yetu ya 4 ya web design, yani katika ile series yetu ya kutengeneza website au web design kwa lugha nyingine. Okay. Sasa last time nakumbuka tuliishia kwenye nani? Ngoja tuone hapo. Yeah, last time tuliishia kwenye kucomment na tukasema summary yake kwamba comment ni kinoti ambacho mtu unajiachia mwenyewe ili mwisho wa siku ukija kuendelea na coding yako ujue kwamba hizi code zinazofuata hapa chini zinahusiana na nini. Aidha ni code za picha, aidha ni code za video, aidha ni code ya kichwa cha habari, vyovyote vile. Okay. Na pia hii njia, labda hiki kitu sikuelezea katika episode iliyopita, hii njia pia inatumika pale mnapotengeneza labda website, mnapotengeneza kigroup, yani haupo peke yako unatengeneza hiyo website, mnashirikiana kutengeneza website, okay? Kwa hiyo ili mtu mwingine, wewe umefanya kazi yako, umeishia sehemu, atakuja mtu mwingine kuendelea. Kwa ili mtu mwingine yule anayeendelea ajue kwamba mwenzangu alishia hapa na hizi code za hapa chini ni zinahusu nini, ndo comment zinatumika. Nahisi ipo more useful kwa situation kama hiyo kwamba mpo wengi mnaotaka, mnaotumia, mnao design hiyo website, okay? Kwa hiyo ukiweka hii comment hapa, yule mwenzako atakuja pia, akija akiangalia atajua okay, mwenzangu aliandika, alishia hapa na hizi code zinahusiana na kitu fulani, okay. Kwa hiyo katika zile website kubwa ukiangalia utakuta kuna comment nyingi nyingi. Okay. Sasa hii video ya leo itafocus na nani? Na tulisema katika languages, tulitaja pale list ya languages, na tulisema katika languages kuna HTML ambayo inaenda pamoja na CSS, okay. Kwa hiyo at least tumeshaanza kuiona hii HTML ilivyo, ndo kama hizo tulizokuwa tunafanya katika episode zote zilizopita. Kwa hiyo ngoja niwape idea juu ya CSS, okay. Kwa hiyo CSS kama nilivyosema, kwa mfano website yako hii hapa, okay. Umeona hili neno lipokaa. Ukiendelea kuandika code zitajipanga hivi hivi. Itaandika hapa, itakuja itaandika hapa chini yake. Kwa hiyo kwa mfano nataka ubadilishe hii Google isikae hapa, ije kaa hapa katikati, ndo CSS kazi yake. Au nataka umeona hii Google ilivyo ni tofauti na mwanzoni ilivyokuwa katika episode iliyopita, kwa sababu niliedit na kuiedit nimetumia CSS, okay. Na tuirudishe kawaida ili uweze kuona. Nikisave hapa, nikija nikirefresh, umeona imerudi kwa nyeusi, okay. Vile ilivyokuwa muda ule, sio kwamba nilipunguza opacity au nini, nilibadilisha tu rangi, okay. Kwa hiyo kama vile nilibadilisha rangi ndo uchawi wa CSS, okay, kwa hii CSS, okay. Kwa hiyo tuanze moja kwa moja. Hii CSS ina njia mbili, unaweza ukafanyia direct au ukafanya indirect way. Na njia nzuri kiukweli ni indirect, utaona umuhimu wake na utajua kwa nini. Katika direct way, njia ambayo unaweza ukafanya ni kama hapa. Kwa mfano hapa tulifungua tag yetu ya h1, hapa tukaja tukaifunga, si ndio? Kwa kwenye tag yetu ya h1 hapo ulipoifungua unaweza uka add, tunaita attribute, okay? Attribute, hii attribute ndo zile code zinazofuata baada ya tag husika. Umeona? Yani kama vi branch, mti branch. Okay? Kwa hiyo hiyo attribute ndio inaweza ikawa maybe style ya hiyo code uliyoiweka, kama hapa ni h1, okay? Kwa hiyo attribute hapa unaweza kuweka, zipo nyingi, ila unaweza ukaweka kwamba unaweza ili kuweka CSS utaandika style, umeona? Okay, kwa hiyo ukiandika utaandika neno hili style sawa sawa. Alafu jamani, kama kawaida nimesema hizi ni code, kwa hiyo inabidi uandike vidude kama vilivyo. Hivi alama hivi viwili hivi inabidi uviandike kama vilivyo. Usipoviandika hivi code yako haitofanya kazi. Na kama utaandika hivi, basi hizi code hizi alama zipo za aina mbili. Kuna hizi ambayo ipo kushoto kwa button ya enter, au Kuna nyingine hiyo hiyo unaweza tu ukabonyeza bila kubonyeza shift, unabonyeza tu hivi zitatokea hizi mbili, okay. Kwa hiyo ukitumia shift zitatokea mbili za design hii, kwa ujumla zitakuwa nne, ila hapo ni mbili, zipo ni pair moja hiyo. Okay, ila unaweza pia ukatumia hii, umeona, ni kushoto kwenye button ya enter. Kwa hiyo vidude inabidi uviweke jamani, hivi sio urembo. Okay, kwa hiyo utaandika neno hilo style. Okay, baada hapo utaandika hapa katikati ndio uchawi wako utapokwenda kufanyia. Kwa hiyo kwa mfano katika hii H1 yangu hii Google huku nataka labda nibadilishe rangi hii Google si nyeusi, nataka nibadilishe iwe nyekundu. Kwa hapo ndo mambo nitapoyafanya. Kwa utakuja hapo ni style, utaweka neno color. Okay, color. Then baada ya color, color itakuwa katikati ya vidude nilivyokuambia. Umeona? Na pia baada ya kuweka color unabidi uweke vidoti viwili, ni muhimu, lazima uviweke. Okay, baada hapo then utaandika rangi unayotaka. Kwa mfano ile ni nyeusi, mimi nataka iwe labda blue, kwa nitaandika blue, then nitaandika hivi hiki. Okay, semicolon, si ndio? Nitakiweka hiki semicolon. Kwa hiyo yani kitu cha kunoti wanangu ni kwamba hivi vitu vina maana yake, hii sawa sawa, hiki dude na hivi vidude. Mimi nitatumia neno vidude kwa sababu majina yake siyajui. Okay, kwa hiyo kuna hii semicolon na kuna hizi full stop mbili. Okay, inabidi mziandike kama zilivyo, yaani kama huku, kama hivi vitagi vya kufungua, sijui vitagi vya kufunga. Okay, ni kama hivyo, ni vina umuhimu wake. Okay, kwa hiyo ukifanya hapo, ukija ukisave, ukirefresh, utaona ile neno limebadilika, imekuwa blue. Kwa rangi zozote zile unazokuta kwenye website usizani wanapata shida kuziweka, kuweka kwa kindo hivi. Labda utaki tufanye unaweka red. Okay, let's say unaweka red. Refresh, red hiyo hapo. Maybe utaki hiyo, let's say unaweka what, green. Okay, control S, save, kija refresh, boom, imekuwa green. Alright, kwa hiyo ni rahisi kama hivyo, ila yeah, ni simple kama hivyo. Sijui kuna kitu nitaka niwaambie hapo nimesahau. Kuna kitu nitaka niongelee nimesahau. Anyway, hivyo ndo vitu vya kunani. Kitu ambacho niwakumbushe tu ni kwamba hivi vidude ni vinatakiwa vile vile. Kwa hiyo unaweka h1 tag yako, yani hii sio ngumu, unafungua tu h1 kawaida, fungua na kuifunga kawaida, then ndani hapa h1 ndo unaweka hilo neno style. Okay, unaweka sawa sawa, unaweka vile vidude ambavyo vipo kushoto kwa button ya enter. Okay, then unaweka kama ni color, unaweka color, right, color. Then kama unataka rangi fulani blue, kwa hiyo ukiweka blue itafanya blue. Okay, ndo uzuri wake hiyo na ndo urahisi wake. Kwa hiyo ni simple kama hivyo. Na uzuri ni nini? Najua hapa mwanzoni itakuwa kidogo inawachanganya ma style, ma color, manini yote, ila ni kwamba uzuri wake yani kwamba ukishajua hii basic yake ni utaenda kuitumia hiyo hiyo mbele kokote. Kwa kama unapata shida kalili tu kama zilivyo, baadaye utakuja kuzitumia hizi kote huko. Alright? Kwa ni simple kama hivyo. Kwa hiyo okay, nimekumbuka nilichotaka kusema. Kwa hiyo nisema hapa green, unaweka rangi yoyote, pink maybe. Let's say pink kwa wale ndugu zetu wa kike. It's pink, alright? Ni pink, ni highlight inataka kutuonyesha tu, ila ni pink kama hivyo unavyoona, alright? Kwa hiyo kitu kingine, unaweza ukaenda kwenye website ya mtu au ukawa unashirikiana na mtu kutengeneza website, ukakuta yeye rangi hajaandika maneno, kuta maybe yeye rangi kaandika maybe 111. Okay, hii pia inawezekana kama utatumia namba, yani kuna tuseme nitumie tena neno kodi, namba nazo zina kodi zake. Ukiweka namba 111 ukiwa umeanziwa na alama ya hashtag, okay, hii ina maana yake, maana yake hii ni rangi ya ni rangi fulani, okay. Kwa hiyo uki control save, kija ukirefresh, utaona hiyo ni nyeusi, ila sio nyeusi as nyeusi kabisa. Hii hapa nyeusi kabisa ni 0. Ukiweka 0, let's say 0 0 0, ukisave, hii nyeusi, hii ndio nyeusi kabisa. Najua hapa haionekani tofauti yake vizuri, ila ili ujue tofauti yake ukiendelea, labda tuandike 2 2 2, Ukija utaona uweusi wake unazidi kufifia. So umeona, ukija ukiandika 333, okay, forgive this. Okay, ukiangalia inazidi kufifia mpaka mwisho wa siku ukija kuandika maybe 999. Okay, unaona imefifia zaidi. Unaweza ukasema labda nimepunguza opacity ya hili neno, okay, kumbe sio, nimeweka tu rangi hiyo hapo. Kwa hiyo maybe to try namba ya namba nyeti 666, okay. Kwa umeona, yani kwamba 0 ndo dark black, okay, ni black ambayo ipo dark imekolea. Unapozidi kwenda mbele inazidi kupungua. Kwa hiyo pia rangi zinatumika kwa tag hii hapa. Ila kabla hujaandika namba inabidi uanze na hashtag, alama ya reli. Okay. Ila mimi sipendi sana kutumia hii kwa sababu hizi namba sijazikariri, yani sizijui kwamba namba fulani inafanya nini, sizijui vizuri. Kwa hiyo mimi napenda kuandika tu maneno as long as yanafanya kazi ni good. Umeona? Kwa kuna mambo kama hayo unaweza ukazichanganya pia 2 5 4. Okay. Kwa ni combine hizi namba ukiziandika zinaita combination ya namba nyingi, ni nzuri, ila sipendi kwa sababu sizijui. Okay. Ila kama utataka kutumia nahisi utatest mwenyewe then utajua jinsi inavyotumika. Kwa hiyo kwa leo washikaji, tuishie hapo. Nashukuru sana kwa kuangalia video yangu. Nimefurahi pia kwa sababu video yangu ya kwanza ile ku upload views ilipata positive response, na maana kwamba nilipata views wengi kidogo kwa muda mfupi, okay, na nimefurahi, nashukuru sana. Nitashukuru pia kama mkiendelea ku like na kusubscribe hapo. Ya kwa sasa hivi na subscribers wachache, nitashukuru kama mtaendelea kusubscribe kwa sababu itanipa moyo ya mimi kuendelea kutengeneza videos hizi. Na kingine, kama una tatizo lolote andika comment hapo chini, tutashirikiana, okay. Asanteni.